Siku moja baada ya kufutwa kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar, hali imeendelea kuwa tulivu visiwani humo, ingawa bidhaa mbalimbali zimepanda. Tujiunge na Muniz Zakaria kwa taarifa kamili.
Uchunguzi uliofanywa na Channel 10 umebaini kuwa baadhi ya bidhaa, vyakula na vitoweo vimepanda bei maradufu ikilinganishwa kabla ya kufanyika uchaguzi, ambapo bei ya kilo moja ya nyama imeanza kushuka kutoka shilingi 14,000 kwa kilo moja na kufikia shilingi 10,000, wakati bei ya awali kabla ya uchaguzi ilikuwa shilingi 8,000 kwa kilo moja. Pamoja na kuimarishwa kwa hali ya amani na utulivu, maduka mengi katika mji mkongwe wa Zanzibar yanaendelea kuning'inia kufuli kutokana na hofu iliyokuwepo kabla ya kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi huo. Wakizungumzia hali halisi inavyoendelea visiwani hapa, baadhi ya wananchi wamezungumzia namna wanavyoathirika kutokana na kupanda kwa bei za vyakula na bidhaa nyingine na kuiomba serikali kuwahakikishia wananchi wake hali ya usalama na amani ili kila mmoja aweze kuendelea na shughuli zake za kawaida na kuondokana na hofu ya kutokezea kwa machafuko.
Kwa hivyo hali ya biashara kiujumla imeporomoka kwa asilimia kubwa sana kweli kweli. Kwa hivyo maisha ya wakazi wengi Wazanzibari kidogo imekuwa kidogo tete, sababu Wazanzibari walio wengi hawana uwezo wa kumiliki mlo wao wa leo wakapata jana. Wengi watoke ndio wapate, ndio wale wengi wamekaa majumbani.
Serikali, hebu tuangaliane na sisi wananchi vile vile tunahitaji mahitaji, tunahitaji vyakula. Kuna sisi wengine hatuna uwezo ndio kusema tutakwenda kununua vyakula kibao tuweke majumbani. Tunahitaji kuja kununua vyakula kwa kilo kilo na kwa nusu nusu. Hebu tuangalizieni, kwa sababu kama jana nilikuja kununua viazi na leo unaambiwa kila viazi ni shilingi 2000, na ikiwa hiyo kila viazi tulikuwa tukinunua kwa shilingi 800.
Uchaguzi kuwa na uchaguzi, nyama ilisimama 12,000. Kumaliza uchaguzi kwamba umeahirishwa uchaguzi wa Zanzibar, nyama imerudi kuchini bei shilingi 10,000. Na wananchi wanamudu kwa sababu hakuna jinsi, kwa sababu ndo hakuna kitoweo. Kwa hakuna jinsi, huwezi kula pesa, itabidi utumie.
Shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii zilikuwa zimezorota kutokana na hofu ya uchaguzi mkuu, licha ya vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha hali ya amani na utulivu. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.